Mchuano huu ulianza kwa kasi huku timu zote mbili zikijaribu kupata bao la ufunguzi kwa mapema. Hata hivyo, licha ya kizaazaa katika safu zote mbili, hakuna aliona lango la mwenziwe na kipindi cha kwanza kikafika tamati yake sare tasa. Timu ya Second Brigade iliingia katika kipindi cha pili kwa kasi huku Samuel Regea akipata nafasi muro ya kufungua tasa hiyo, lakini mkwaju wake ukatoka nje. Hata hivyo, Second Brigade ilipachika bao la ufunguzi dakika 49 kupitia kwa Danson Longolian. Toka hapo ikawa ni nipe nikupe hadi dakika 65 pale Lemi Kwalanda alipopata penyo na kumdoaza Frederick Ruoro katika lango. Second Brigade ilipata bao la ushindi dakika 80 kupitia kwa Samuel Regea aliyekuwa mwiba katika safu pinzani. Kocha wa Second Brigade alisema kwamba timu yake haikubabaika licha ya kutokuwepo kwa wachezaji wake wanaoshiriki katika michuano ya kijeshi nchini Uganda.
Tuna resources ya kutosha, tuko na watu karibu 40. Tukiweza kupanga tunaweza kupanga timu nne na wote wanategemewa.
Baada ya mchuano huu, kama ada, mbwembwe, shangwe na tafrija za kijeshi zikaanza kuashiria mwisho wa dimba hili. Na mlicha upinzani uliokuwa katika dimba hili, dhamira hasa ya mashindano kama haya ni kuleta utangamano miongoni mwa vitengo mbalimbali vya majeshi na wananchi. Hassan Juma, KTN Leo Michezo, katika kambi ya majeshi ya Kahawa Garrison hapa jijini Nairobi.